Tajiri, hapa ndipo ulikuwa unasema unataka tulime.
Eh, Eh, ni hapa.
Eh?
Ni hapa.
Inaenda aje?
Tunalima huko. Kwa hii mpaka kuna mpaka hapa hivi katikati, lakini ndugu yangu ni mlevi.
Ule mlevi mwenye anakunywanga akianguka kwa njia ule.
Eh, huyo.
Ah, huyo acha huyo hawezi hata nishtue nipee kazi.
Sasa chenye iko talima mpaka hapo.
Hapa utanipea 500.
Eh, hapa tu. 500. Eh, wacha nikupatie 400.
Sasa wewe boss, umeshanipea kazi. Nikishavuta ile kitu naona tu hata haka kitu hakuna hapa. Ndio tayarishe pesa nyumbani.
Sawa, ina shida.
Sawa.
Wewe lima.
Eh.
Eh, wacha mimi niangalie pesa.
Tayarisha pesa nyumbani.
Hai.
Hii vitu nimekwambia hiyo pesa mimi nakula.
Sawa, haina shida.
Haya, sawa. Pesa imekataa hivi, watoto wamerudisha school fees. Na mimi niambia ati kazi ya kupalilia hii 500 yote ishindikana. Hmm? Mimi bwana, mtoto afukuze school fees. Ah, mtoto akifukuza school fees, mimi kazi yangu ni kufanya makataa. Lazima mtoto asome. Mimi sikusoma, mtoto lazima asome. Vile sikusoma,
Naona sioni.
Eh?
Wewe nani?
Unasema aje bwana?
Naona ama shida ni nini? Nani amekwambia ulima hapa?
Unasema aje? Eh?
Nani amekwambia ulima hapa?
Kufanya nini?
Nimeona nani amekwambia ulima hapa?
Kulima?
Bwana niko naongea naye kwanza nijibu. Acha tu kufanya kielele tunalima sana.
Eh?
Nani amekwambia ulima hapa?
School fees ya mtoto ndio inafanya na kuwa speed speed hivyo. Nataka nimalize nilipe.
Eh? Nimeuliza swali, hujanijibu swali. Nani amekwambia ulime? Hiyo ndio swali yangu.
Bwana pesa mtoto alifukuzwa shule. Sasa kulima.
Bwana nimekuuliza nani amekwambia ulime? Hiyo ndio swali yangu.
Pangu umekuwa na fyeka fyeka fence.
Hmm?
Pangu ulikuwa na fyeka fyeka fence ndio katokezea hapa.
Bwana, hujanijibu ninakuuliza tu vizuri na sasa tukosane saa hii tuende kwa mambo mengi.
Tena umefika pa Eh.
Niko nakuuliza na sababu. Nani amekwambia ulime hii shamba?
Si ni ule nini Raja, Eric Raja ndiye amenipea kazi hapa. Raja ndiye amenipea kazi akaniambia nilime vile amepita nyumbani akaona nimekaa watoto wamefukuzwa nyumbani school fees.
Eh, Kiraja mgani huyu? Eric Raja mgani? Huyu ndugu yangu hapa.
Si huyu ndugu yako ule tajiri wa pale tena hujui na unajua ule tajiri ule ndugu yako tajiri mwana kuanga na Subaru.
Huyo mtu wa majini huyo. Sasa kitu yenye iko.
Ah, majini aje? We sema Eh?
Sasa ndugu yangu sasa tukosane. Wewe umeambiwa kulima, si ndio? Nikiongea na wewe unaweka jembe chini. Tafadhali.
Bwana unajua kwa mwanaume kama ametoka akitaka school fees
Sitaki tukosane na wewe bure. Sasa nimesema nataka kukosana. Sasa kitu yenye iko umpita mpaka yangu.
Hmm?
Amekwambia ulime mpaka hapo.
Mpaka ni gani?
Mpaka ilikuwa kwa hii ndizi hapo.
Hii ndizi.
Unatokaje huko kuna lima huko yote mpaka hapo napita mpaka kwa shamba yangu.
Nilikuwa nataka niongeze pesa ikuwe mingi. Yeye ndiye ameniambia nilime tu mpaka huku kote ndio niweze kupata hiyo shilingi 400. Mtoto alifukuza shilingi 60 kitabu.
Sasa kufukuza kitabu nakuja kulima kuzongesha shamba za watu.
Wewe bwana, maneno yako ni magumu. Mimi sioni, endo muite huko kwa boma. Endo mwambie mimi niko kazi.
Bwana unajua tutakosana na wewe mbaya sana bwana.
Endo muite.
Unajua hii unaona hii nini nimebeba hii? Hii nini nimebeba hii? Eh?
Gani?
Hii nimebeba unajua inaitwa aje?
Ndio.
Eh. Nimesema weka jembe chini kwa tuongee bwana tako sana wewe sasa. Wacha nikwambie tu my friend.
Bwana, watoto wako njaa. Watoto watu hawajazunguka nyuma ya nyumba.
Unajua wewe niko na saki kuongea na mtu anajifanya kichwa ngumu. Wacha nikwambie. Uko unanisikia?
Wewe unajua tu bro, mimi najua.
Sasa kuongea tu ati chue.
Ona. Mimi nakuheshimu lakini pia uniheshimu. Mimi nimekuambia watoto wako niliona wakienda nyuma ya nyumba. Wangu watu hawajaenda nyuma ya nyumba siku mbili.
Watu wanataka kuanza kunichezea hapa kumbe. Nini ndio matatizo wanataka kuanza kunidharau kwa hii area.
Bwana, wewe unajua mwanaume akitoka
Shamba ndio hiyo kuanzia kwa shamba yetu akikaa hii shamba ilikuwa huku. Ndio yeye amesongesha mpaka hapa sasa tumetengeneza na wazee mpaka imekuja hapa. Kwa ndio ameanza kulima anasongesha mpaka hapa. Hii ni madharau gani nataka watu waituishe kwa hii boma?
Shida iko wapi?
Hii ni kuishi gani kwa boma kweli shwari?
Shida iko wapi bwana? Wewe muongee, nyinyi ni watu wa boma moja. Mimi niko kazi. Sasa wewe ukianza kuniambia na mimi niko kazi, wewe unaniambia mimi niko kazi.
Hii ni kuishi gani? Nitakuja kuwa mtu kwa hii boma kwa sababu mtu atakuja kunifugia majini hapa atieni atifanya kwa na pesa tunaweka watu wagaragara kwa shamba. Tunaenda pale bana wacha kwa kulima tena ukisongesha huko bana. Shamba shida yako nini wewe pia bwana?
Shida ni gani bwana?
Shida yako nini? Sisi kama kwa watoto usilime mpaka huko. Nimekwambia hii shamba ilikuwa inabakia huko bwana. Shida nini?
Sasa Mimi nilime wapi?
Shamba ilikuwa inabakia huko bwana. Ona nakukataza bwana, unaendelea kusongesha huko.
Wewe nataka nilipwe pesa ngapi? Kama mimi nafanya kazi yangu, nimekwambia wewe ndio ongea na huyu jamaa. Wewe uko Shida ni gani?
Bwana, mimi nikiongeza Nikiongeza kingi ujinga. Unajua ujinga ni mimi.
Shida ni gani kwa shamba bwana?
Ujinga.
Sasa mimi
Kuja twende kwa niambie vizuri.
Ngoja.
Kuja twende huyo mtoto wako mtoto niambie kuja twende.
Ngoja.
Kuja. Utaenda bwana.
Ngoja bwana.
Twende bwana. Twende. Twende. Hiyo ujinga ni mimi. Twende nionyeshe. Wewe ndugu yako amekupatia hiyo mpaka. Hiyo tabia wala kujifunza hapa si ndio?
Bwana, sasa Shida ni gani bwana? Ngoja.
Kuja twende. Wewe umejifanya mjauri bwana.
Sasa bwana,
Wewe bro. Bro, niko naongea na wewe bwana. Shida yako wewe umetuma mtu kulima kwa mpaka huko. Eh? Nauliza wewe umetuma huko kulima kwa mpaka huko kama shida ni nini?
Ndio, mimi ndio nimemtuma.
Umemtuma umemwambia mpaka apite penye waligawa shamba kitambo. Ama shida ni nini?
Bwana, mimi kitu naweza kuambia. Watoto wangu wajaenda nyuma ya choo.
Bwana, mimi siongee na vitu ya watoto, naongea sasa mambo ya shibana.
Bwana.
Ishi bwana.
Afadhali wako bwana. Wacha mimi nimekuwa kwa kibarua.
Bwana Ombima nisikie kitu naongea hapa.
Wacha niongee na bosi yangu.
Bosi yako ni bosi yako ako wapi?
Boss.
Huyu ni boss.
Wewe brother,
Boss.
Huyu ni bwana anafanya ujinga hapa.
Kama ungetaka pesa ya kunywa ungeniambia.
Bro, bwana bosi yangu walikuwa wananiua.
Oh. Hiyo ndio vile amenichukua.
Jamaa amenipata kwa shamba na panga.
Sina haja na pesa ya majini bwana.
Jamaa amenipata kwa shamba na
Sina haja na pesa, sina babu, naona akili ya ndugu yako anajifanya.
Mkae chini mwelewane. Hii
Huyu babu tunaishi naye hapa miaka ngapi kama uko nje?
Mambo wanaongea.
Kujako sana neema ya mpaka wewe umekuja tu juzi umeanza kupatia watu shamba analima mpaka anapita mpaka ni kuishikani kwa boma kweli. Alafu napata huyu umemwambia alime pale, ananiongelesha ujinga. Namwambia acha kulima. Twende tuongee, ananiambia ujinga tu.
Ujinga gani? Mimi nimekuwa hata kando, mimi nimekuwa kwa haki yangu.
Wewe ukiweka mfanyakazi kwa shamba unamwambia alime apite mpaka unamwonyesha alime kufika penye mpaka inafika.
Uona kuja kunikomandi kwa shamba vile nimepewa na boss.
Hiyo mambo Mkae chini mwelewane
Hapa hakuna kitu kukaa chini kwa hivyo hapa nakuja kuua mtu.
Ah, ataua nani?
Utaua nani hapa?
Bwana, sisi mimi nimemheshimu huko.
Bwana wewe ni mtu wa kulima karakara.
Wacha nikwambie.
Bwana kuingilia mambo ya familia bwana.
Nikataa bwana. Mimi ni mtu wa garagara, nimekuwa natafuta unga hapo.
Wacha kuingilia mambo ya familia. Unga gani unakuja kutafuta?
Achana mfanyakazi wangu. Kama unataka kuniongelesha ongelesha mimi. Mimi ndio nimemtuma.
Wewe tunakwenda kutana hii kichwa yako hii bwana. Acha mimi kuelewa.
Mimi ndio nimemtuma.
Wewe hata vitu wewe unaniambia mimi sioni.
Achana mfanyakazi wangu, niongeleshe mimi.
Yesu ongelesha mtu.
Mimi ndio nimemtuma.
Yesu ongelesha mtu mjinga.
Mtu mjinga aje.
Yesu ongelesha mtu mjinga. Acha nikwambie.
Nyinyi mambo yenu mumalize.
Tumalize nini? Kumaliza nini?
Boss, nitakuja baadaye.
Tumalize nini? Kwa hii boma, mtu asipa mambo ya shamba, usipa achana mambo ya shamba kwa hii boma.
Shamba ni yako. Huyu ndiye ametuma huyu.
Utakuja kuwa mtu.
Mimi sina makosa.
Makosa.
Hii jembe
Unajifanya hapa mko na pesa na mnataka kupata tu garagari hapo. Wewe hujasoma umetoa wapi pesa wewe? Kama hujaingia kwa majini. Kwani Nairobi siku mbili wiki mbili umeanza kukuja hapa na pesa umetoa wapi?
Mimi
Bro, mimi nafanya kazi.
Hakuna kazi unafanya bwana.
Hakuna majini mimi nafanya.
Wewe ni majini umefuga, hakuna kazi unafanya.
Mimi nafanya kazi.
Unaona wanasemanga afadhali rafiki kushinda ndugu yako. Naona kuomoka tu kidogo ameanza kuongea.
Kuomoka nini?
Na anasema
Mimi tajiri yangu
Nairobi watu wameenda mtoto na nini mtoto wa Onyanga ameenda Nairobi sijui miaka ngapi amejenga nini?
Bahati
Bahati gani? Huyu ameenda Nairobi ameanza sijui miezi 3.
Hakuna,
Nyumba papa ni ameshasimamisha mara amenunua sijui shamba wapi, mara anaweka watu garagara kwa shamba.
Bro, mimi nafanya kazi.
Pesa ametoa wapi?
Mimi nafanya kazi usiku na mchana.
Huyu mtu
Huyu mtu watu alikuwa anasoma hapa, anavuta mabangi hapa, ametoa wapi pesa? Juzi tu Nairobi siku mbili tatu.
Tajiri wewe jembe ndio nitarudi kumaliza kazi, huyu hapa ameenda kunywa baadaye. Wacha nyinyi muongee mambo yenu.
Sasa mjidanganye.
Haina shida.
Sasa mjidanganye.